Mwishoni mwa msimu 25/26 wa NBC Premier League ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, nafikiri utakuwa ulikigundua hiki kitu. Max Nzengeli ambaye kwa asilia ni kiungo wa pembeni kuanza kutumika kwenye kiungo cha chini pamoja na Duke Abuya. Swali la msingi hapa, kwa nini Max Nzengeli kwenye kiungo cha chini? A, naweza kusema position solution. Mwalimu alichokuwa anataka ni kuwatengenezea mazingira mazuri Allan Okello na Pacome kupokea mipira mingi wakiwa karibu na lango la mpinzani, high up the pitch. Kivipi? Uwepo wa Max Nzengeli na Duke Abuya kwenye kiungo cha chini unatoa taarifa kwa fullbacks wote kusogea juu kidogo. Fullbacks wakisogea juu means hakuna haja kwa Allan Okello na Pacome kushuka chini kuchukua mipira. Kwa wanapokea mipira mingi wakiwa karibu na lango la mpinzani wide ama kwenye half space, maeneo ambayo wanakuwa hatari zaidi. B ni technical solution, utatuzi wa kiufundi. Max Nzengeli kiufundi yupo vizuri sana. Kuanza kwenye kiungo cha chini anawapa faida mbili wananchi. Moja ni pasa mzuri kutokea chini. Kwa pasi moja ya Max Nzengeli inaweza kuvunja mistari miwili ya mpinzani, tayari wanakuwa wamefanikiwa kuingia kwenye bloko. Mbili na kubwa zaidi, Nzengeli ni ngumu sana kumpresi. Ana uwezo mzuri wa kupenya akiwa chini ya pressure, huwa anavyenga na tani fulani hivi za maudhi sana. Kwa lugha rahisi ni press resistance mzuri sana. C, physical solution, hasa kumpunguzia majukumu Duke Abuya. Mara nyingi Duke alikuwa anabaki peke yake kwenye kiungo cha chini. Hata ikitokea Mwalimu ameanza na Mudathir, alikuwa hataki kuondoa ule ubora wa Mudathir, kwa hiyo anamruhusu Mudathir afanye safari nyingi za kusogea juu. Kwa chini anabaki Duke peke yake, anakuwa na eneo kubwa la kucover. Uwepo wa Max Nzengeli unamfanya Duke kucover eneo dogo na hivyo kutunza energy yake. Hebu niambia kwenye comment, msimu ujao ungependa umuone Nzengeli kwenye nafasi ipi? Kiungo wa pembeni ama kiungo wa chini? Mi naitwa JoelKweji, #lielewesoka.